Yake imeidhinisha mabadiliko katika idara ya polisi na kuwezesha idara hiyo kujisimamia kifedha na kulinda usalama wa nchi. Henry Tende na maelezo zaidi.
And followed by the president.
Alhamisi majengo ya bunge yalikuwa mwenyeji wa kiongozi wa taifa Rais William Ruto akipata fursa ya kuhutubia taifa mbele ya bunge kwa mara ya kwanza tangu kuchukua hatamu za uongozi. Wakenya wakitarajia kusikia kutoka kwa rais mikakati ambayo imechukuliwa kuboresha maisha pamoja na kuafiki ahadi zake za kabla ya uchaguzi. Hii leo Rais Ruto amekariri licha ya Wakenya kukabiliwa na changamoto si haba ikiwemo gharama ya juu ya maisha, serikali yake imeleta mabadiliko makubwa katika sekta mbalimbali.
I have a substantial report to give on the progress made in fulfilling this solemn covenant and that the journey of transforming Kenya for the benefit of present and future generations is fully underway.
Moja ya mabadiliko hayo ni katika idara ya polisi. Alipochukua hatamu ya uongozi, Rais Ruto alihakikisha idara ya polisi inajisimamia kifedha na kuhamisha bajeti ya idara hiyo kutoka kwa huduma ya taifa hadi huduma ya polisi.
Designated the Inspector General, who is sitting in this house, as the accounting officer of the National Police Service to enhance police independence, and subsequently appointed a task force led by the former Chief Justice David Maraga to review the terms and conditions of service of members of the National Police Service. This was necessary, members, so that we can cement our place as a nation on the firm foundation of the rule of law.
Kiongozi wa taifa akiangazia vilevile mabadiliko katika sekta ya kilimo nchini, hasa mbolea ya ruzuku ambayo imepiga jeki uzalishaji wa chakula nchini.
I am committed to put the shame of hunger behind us once and for all. We rolled out a countrywide farmer registration and fertilizer subsidy program that has made available 5.5 million bags to farmers across Kenya. We have progressively reduced the cost of fertilizer from 6,500 to 2,500, increased maize acreage under production by an extra 200,000 acres this year, and enhanced maize production by an additional 18 million bags this year. As a result of these interventions, today, a 2-kilogram packet of maize flour is selling at a low of 145 and a high of 175, depending on the brand you buy, down from 250 shillings a few months ago.
Mzigo wa deni ukiendelea kukaba koo taifa, rais amesema serikali yake imepunguza kiwango cha madeni mbali na kuhakikisha madeni yaliyopo yanalipwa.
We have worked hard at home and abroad to mobilize a broad coalition of bilateral development partners. Many of them, I see them in this house, multilateral development banks and other agencies, which have rallied to pull our country back from the brink of debt distress and set us today firmly on the path towards sustainable economic growth. Our efforts to stabilize the situation have yielded such progress that next month, in December, we will be able to settle the first Kenya shillings $300 million or 500 billion Kenya shillings installment of the US dollars 2 billion Eurobond debt that falls due next year. I can now confirm with confidence that we will and we shall pay the debt that has become a source of much concern to citizens, markets, and our partners.
Henry Tende, LOOK UP TV.